Kutoka huko jijini Kiev nchini Ukraine, kuna taarifa ambazo zinasema kwamba rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Volodymyr Alexandrovich Zelensky asema kwamba nchi ya Urusi hivi sasa inatumia silaha dhaifu katika vita yake dhidi ya nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba rais wa nchi ya Ukraine Mheshimiwa Volodymyr Alexandrovich Zelensky anasema Urusi hivi sasa inatumia silaha zisizo na nguvu dhidi ya nchi yake na hiyo ni ishara ya kushindwa kwao. Rais Volodymyr Alexandrovich Zelensky amesema hayo mara baada ya makamu naibu waziri mkuu wa Urusi Bwana Yuri Borisov kudai kuwa wana teknolojia yenye uwezo wa kuangusha ndege zisizo na rubani kwa umbali wa karibu kilomita 5. Bwana Volodymyr Alexandrovich Zelensky amekejeli tamko hilo la nchi ya Urusi na kusema kwamba inaonyesha wazi kushindwa kabisa kwa uvamizi wa Urusi, na nchi yenyewe ya Urusi inaogopa kukiri makosa ya uvamizi wao kwa kuwa yalifanywa na ngazi ya juu ya serikali hiyo na katika ngazi ya kijeshi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.